Asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Mungu ni mwema na siku zote. Asante. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunashukuru kwa ajili ya sabato nyingine nzuri ambayo Mungu ameweza kutubariki nayo. Ni siku nyingine njema na nzuri, siku ya Sabato takatifu ambayo tunaamini kwamba tuko na baraka za kipekee. Amen. Mungu ametubariki, ametupa uhai, ametupa afya nzuri, lakini pia kwa wale ambao maybe ni wagonjwa pia tunaomba Mungu akaweze kuwapa uponyaji wa haraka. Amen. Kwa hivyo ningeomba tu tuweze kujiandaa kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya lesson ya asubuhi ya leo, na ningeomba tuweze kupata ombi kwa ajili ya kuanzia. Asante. Asante. Haya, Bwana asifiwe. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, umetuongoza tena, umekuwa nasi, umetubariki. Ni asubuhi nyingine njema na nzuri ambayo umetupea ya Sabato ya siku ya leo. Tukiomba msamaha wa dhambi zetu, kwa kuwa sisi ni wenye dhambi, tumetenda maovu mbalimbali, tumefanya madhambi mengi sana, ila tunaomba msamaha wako pia ukawe mwingi katika maisha yetu. Tuongoze katika ibada ya siku ya leo, tubariki siku ya leo, tupe nguvu zako za kipekee, tujalie kusikia kutoka kwako katika ibada ya siku ya leo. Tunaiunganisha na ile ya mbinguni ikaweze kukubalika. Kuwa nasi na zidi kutulinda, na ni katika jina la Yesu tunaomba na tukiamini. Amen. Amina. Asante. Happy Sabbath. Happy day. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa kutuongoza, na zaidi ya yote Mungu ni mwema kwa wageni ambao pia Mungu ameweza kutupea. Kuna wengine ni siku mingi hatujawaona, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ametulinda. Amen. Kwa hivyo nikiomba tukaweze kukua na furaha, tukaweze kuchangamka na tukajue kwamba tuko katika nyumba ya Mungu. Amen. Kwa hivyo siku ya leo ningeomba tuweze kujifundisha katika Biblia, na ningeomba tuweze kuanzia na andiko la Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 8. Ni Bible study, sitachukua muda mwingi, lakini naamini kwamba tutaweza kubarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen. Timotheo kwanza 1:8.
Andiko ni la Timotheo wa kwanza 1 na mstari somo wa 8. Inasema,
lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali.
Biblia inasema, ama Paulo anamwandikia Timotheo na anasema kwamba tunajua ya kuwa sheria ni njema ikiwa nini?
Mtu ataitumia kwa njia ya halali.
Kwa hivyo kuna njia ya halali ambayo tunapaswa kuitumia nini? Sheria. Tunaweza. Kwa hivyo sheria ni njema, lakini in one rule, ikiwa sisi wenye tumepewa hiyo sheria kwamba tutaitumia katika njia iliyo Njema.
njema.
Alafu inasema akilifahamu neno hili. Kwa hivyo kila mtu anapaswa alifahamu hili neno ya kwamba
sheria haimuhusu mtu wa haki.
Kwa hivyo sheria haimuhusu mtu wa nini?
Wa haki.
Wa haki.
Bali waasi.
Kwa hivyo sheria, kitu ya kwanza, imewekwa kwa ajili ya waasi
na wasio wataratibu,
na wale ambao si wataratibu, na makafiri, na wale ambao ni wenye Alafu
makafiri na wenye dhambi, dhambi, na wanajisi, na wasiomcha Mungu, na wapigao bao zao, wapigao baba zao, na wapigao mama zao, na wauaji.
Kwa hivyo sheria imewekwa specific kwa sababu ya watu fulani, si ndio?
Amen.
Kwa sababu kama wewe si muuaji, sheria ya kuhusu usiue inakuhusu na nini?
Haikuhusu.
Haikuhusu, si ndio?
Naam.
Kama wewe si mzinifu, sheria inasema usizini, inakuhusu na nini?
Haikuhusu.
Lakini kama unajua uwangu unazini, wewe jua kwamba andiko ambalo linasema usizini linakuhusu.
Linakuhusu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio kusoma Warumi 2, hebu enda hapo. Warumi 2 chapter 2 verses 17, Romans. Kwa hivyo maandiko yako wazi ya kwamba sheria ya Kenya leo, mimi si mwizi, nitashikwa na sijaiba. Hapana, si ndio?
Huwezi shikwa.
Sheria ya Kenya inasema mtu akiiba atashikwa alafu apelekwe ndani. Mimi sijaiba, hiyo sheria inanihusu na nini?
Haikuhusu.
Kwa hivyo sheria imewekwa kwa sababu ya waizi. Tunajua kuna waizi sugu, si ndio?
Naam.
Hao ndio wamewekewa sheria ili wakishikwa wafungwe. Soma hapo.
Warumi
2:17.
2:17 inasema hivi.
Inasema,
lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani.
Rudia verses 18 inasema.
18 inasema na kujua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani.
Verses 19 inasema na kujua hakika. Verses 18 inasema na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Kwa hivyo sisi tumeelimishwa katika Biblia, si ni sawa?
Torati.
Verses 19, na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe hu kiongozi wa vipofu. Kwa hivyo mimi kama nimeelimishwa na Biblia, mimi ni kiongozi wa nini? Wa vipofu. Mimi ni kiongozi wa vipofu. Basi inasema na wewe ni mwanga wa wao walio wapi? Gizani. Kwa hivyo sasa mimi kama sheria haihusu, nikiona wale wazinifu, mimi ni mwanga kwao. Sasa verse 20 inasema, verse 20 inasema mkufunzi wa kina nani? Wa wajinga. Kwa hivyo sisi ambao tumeelimishwa na Biblia, sisi ni wakufunzi wa wajinga. Alafu inasema mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa ya kweli katika Biblia. Si ndio? Kwa hivyo sisi ni walimu wa watoto wachanga. Si ni sawa? Sisi ni waelekezi wa wale ambao ni vipofu. Si ni sawa?
Naam.
Alafu sisi tuko na maarifa ya ukweli, ukweli ambao uko ndani ya nini?
Torati.
Ya maandiko. Verses 21 inasema, basi wewe umfundishaye mwingine, je? Tusome pamoja verses 21.
Je,
basi wewe umfundishaye
mwingine,
je, hujifundishi mwenyewe? Wewe huhubirie kwamba mtu asiibe, wafanya nini?
Waiba mwenyewe.
Kwa hivyo naweza nikawa mimi ni kweli, niko na ukweli. Lakini ukweli ambao niko nao siutumii vizuri, si ndio? Naweza nikaja hapa nikahubiria usiibe, usiibe, si ndio? Na kumbe mimi ni mwizi. Ndio maana unaambiwa kama uko na kweli, make sure unatembea katika hiyo. Halafu inasema hivi, eh? Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe, Wewe uchukiaye sanamu wajenga mahekalu. 23. Wewe ujisifuye katika Torati wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati. Kwa hivyo sisi ambao tunajisifu katika Biblia, sisi ambao tunajulikana kwamba sisi ni watu wa Biblia, tunamvunjia Mungu heshima katika hii Biblia. Alafu inasema kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa. Jina la Mungu linatukanwa katika mataifa kwa ajili yetu sisi, kama ilivyoandikwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko yako wazi na Biblia imetuweka wazi katika kufanya kile ambacho Mungu anataka. Ni kweli Mungu ameweka sheria, Mungu ameweka mipaka yake katika maandiko ambayo sisi hatupaswi kuvuka. Sasa kama sisi tuko na hii kweli, kama tushapokea ukweli, tunapaswa tutembee katika hiyo kweli. Bwana asifiwe. Ukisoma katika andiko la Timotheo wa kwanza 5:24, chapter 5 verses 24, inasema hivi. Timotheo wa kwanza 5 na 24, mahali kunasema hivi. Dhambi za watu wengine zi dhahiri. Dhambi za watu wengine ziko dhahiri. Hizi ni dhambi ambazo za wale ambao wanajua ukweli, si ndio? Dhambi za watu wengine ziko dhahiri, zinaonekana, zatangulia kwenda wapi? Hukumuni. Kama tumejua ukweli, na kwa kweli sisi tunaishi katika dunia nini? Ya dhambi, si ndio? Na hata huko nyuma tulikuwa wenye dhambi. Kwa hivyo dhambi zetu zinaonekana na zinapaswa kutangulia kuingia wapi? Hukumuni. Alafu inasema wengine dhambi zao zinawafuata. Unataka kuwa saidi gani? Zikufuate ama ziende hukumuni? Kwa hivyo ni heri ziende hukumuni, si ndio? Kuliko zikikufuata utapotea. Alafu inasema vivyo hivyo matendo yaliyo mazuri ya dhahiri, wala yale yasiyo dhahiri hayawezi kusitirika. Tuni sawa sawa? Kwa hivyo sisi tuko na ukweli. Dhambi zetu tunazipeana kwa nani? Kwa Yesu. Zinaingia hukumuni. Kwenye judgment. Yesu anatuangalia hivi, anaona tuko sawa. Anatuweka ka? Tuni sawa sawa? Ukisoma Warumi, hebu soma chapter 2 verses 4. Fungua. Chapter 2 verses 4.
Nasema au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake, uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Tulia. Ati hau waudharau wingi wa wema wake. Kwa hivyo kuna maisha unaweza ukaishi alafu ukawa unadharau wingi wa wema wa nani? Wa Mungu. Nasema hivi, hau waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake. Alafu inasema usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Kwa hivyo kila siku wema wa Mungu unatuvuta tutubu nini? Dhambi zetu. Si ni sawa? Ndio maana ukishajua ukweli, dhambi zako zinapaswa kutangulia zile wapi? Katika hukumu. Ndio maana Mungu kila siku anatuvuta ili tukuje na tutubu dhambi zetu. Alafu inasema hivi. Verses 5 inasema, bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Unaona? Hivyo ukifanya moyo wako kuwa mgumu, hautaki kutubu dhambi zako, kuna hasira ya Mungu inafanya nini? Inakuja. Na unajiwekea wewe mwenyewe. Si sawa sawa?
Alafu inasema hivi, eh? Verse 6 inasema atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kwa hivyo kuna siku ambayo inakuja na kila mtu atalipwa kwa kadri ya matendo. Fungua andiko la Mathayo 9:20 na ama 9:35. Mathayo. Sawa, eh?
Nasema, naye Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uko wapi?
Mathayo 9:35.
Hebu soma.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Tulia. Inasema hivi, eh? Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila. Verses 36 inasema, na alipowaona makutano alifanya nini?
Aliwahurumia.
Yesu alipoona makutano, Yesu alipoangalia watu kwa umbali, aliwahurumia makutano. Alafu inasema
kwa
sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na nani? Na mchungaji. Kwa hivyo Yesu alipoona watu hivi aliwaona na akawahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na wametawanyika. Hao watu walikuwa wamepigwa na maisha, uchumi ulikuwa mgumu. Yesu alipowaangalia akawahurumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi pia ni watu ambao tunapaswa kuwa na huruma katika watu wengine. Sio sawa? Dunia ikiwa inalalamika maisha kukua magumu, sisi tunapaswa kufanya nini? Tunawahurumia, sio kulia pamoja na wao. Sio sawa? Ndio maana ukisoma andiko la Yohana 19:30, 19:30. 19:30 John inasema hivi, eh? 19:30. 19:30 inasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Kuna mahali ilifika Yesu akasema imekwisha. Alipokuwa wapi? Pale msalabani. Si ndio? Huku nyuma Yesu alipoangalia makutano aliwahurumia. Ukisoma Desire of Ages inasemanga Yesu alipokuwa na chakula kidogo alikuwa anaangalia mwenye ako na hitaji kumliko, anampea. Tunaona? Yaani yeye akae bila kukula lakini apee yule ambaye ako na hitaji kumliko. Unajua kuna mtu mwenye wewe ni tajiri kumliko. Labda uko na savings ya 1000 kwa akaunti yako, kuna mwingine hana hata shilingi. Si unaona? So Yesu alikuwa anaangalia mtu anaona mimi labda nilikula jana usiku na kuna mwenye hata hiyo jana usiku hakukula na hata sasa hajakula na hata baadaye hajui atakula wapi. So wewe ni si unaona? So baadaye Yesu alipokuwa pale msalabani alisema yamekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Si ni sawa? Kwa Yesu alisema yamekwisha. Na tunajua kwamba kenye kilimuua Yesu ni dhambi zetu, zilikuwa nzito mpaka akaikata roho. Lakini akashinda hizo, na alipokufa na akafufuka, ilimaanisha kwamba binadamu kama wewe na mimi tuko na uwezo wa kushinda dhambi na majaribu ya shetani. Si ni sawa? Ukisoma Ukisoma kuna andiko moja la PP 459, wacha nikusomea hapo. Patriarch and Prophet 459.2, mahali kunasema hivi. Mahali kunasema Satan is using every means to make crime and debasing vice. 459.2 PP 459.2 inasema hivi. Satan is using every, shetani anatumia kila njia kufanya uhalifu na uovu. Anadhalilisha watu kuwa maarufu. Satan is using every means to make crime and debasing vice popular. Alafu inasema we cannot walk the street of our cities without encountering flaring notice of crime presented in some novel. Inasema hivi. Hatuwezi kutembea mitaani mwa miji yetu bila kukutana na matangazo ya uhalifu yanayotolewa katika riwaya fulani. Kwa hivyo shetani anatumia kila njia kufanya uhalifu na uovu unaodhalilisha watu, si ndio? Kuna maovu ambayo unafanya yanakudhalilisha na yanajulikana katika dunia, na hiyo nani anasababisha hiyo? Ni shetani, si ndio? Lakini tunaambiwa kwamba kuna dhambi zingine tutazifanya sisi kama binadamu, ikuwe sisi ndio tulimchokoza shetani, sio yeye alikuja kututafuta, si ndio? Ndio maana kuna dhambi zingine tutaingia ikuwe ni ngumu kutoka, kwa sababu tumejipeleka hapo sisi wenyewe. Ndio unapata kwamba dhambi zingine tunazifanya alafu tunadhalilika huko mbele, zinafanya tunadhalilika hata hadharani. Ukisoma katika Waebrania sijui ni ngapi nasemanga, kuna dhambi utafanya umdhalilishe Yesu katika hadhara. Si sawa sawa? Ukisoma katika Biblia, katika maandiko 4:10 First Timothy.
Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote.
Timotheo wa kwanza
4:10.
Soma.
Aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Hasa wa waaminio.
Asante. Inasema kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili. Tunaona Paulo anasema kwamba tunajitaabisha kwa sababu tuko na kusudi fulani. Kusudi gani? Kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye mwokozi wa watu wote, haswa wa wale wafanya nini? Waaminio. Kwa hivyo Mungu ni mwokozi wa kila mtu, haswa yule ambaye atakayemwamini nani? Atakayemwamini Mungu, huyo ataokolewa. Bwana asifiwe. Na kusoma Matendo ya Mitume, soma 17:26. Chapter 17 verses 26. Act of Apostle 17:26. Matendo ya Mitume.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja.
Maandiko yanasema kwamba Mungu alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja.
Katika nani?
Adam.
Adam, si ndio?
Naam.
Mungu alitufanya sisi. Sisi tumetokana na nani?
Adam.
Ehe.
Wakae juu ya uso wa nchi yote,
ili waweze kuishi katika hii dunia. Ehe.
Akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani.
Kwa hivyo Mungu alituweka tukae juu ya uso wa nchi yote, na akiisha kutuwekea nyakati alizoziamuru tangu zamani. Kwa hivyo kuna mwisho ambao Mungu aliuweka baada ya kutuumba, si ndio?
Naam.
Alafu anasema na mipaka ya makazi yao. Kwa hivyo hata kama tunaishi katika hii dunia, kuna nini?
Mipaka.
Kuna mpaka. Dunia hakuna vile itaishi milele, hata kama ni aje, si ndio? There is no way ati hii dunia itaishi milele, si ndio eh?
Naam.
Lazima itaisha, hata kama ni nini, lazima hii. Alafu anasema hili, verses 27, hili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Unajua kuna watu wengine wanakaa wakiuliza ati tulikuja kwa hii dunia kufanya nini? Si ni sawa eh? Kwa hivyo huwezi jiuliza saa hii eti tulikuja kwa hii dunia kufanya nini? Hilo ni swali kweli. Ati mbona tuko hapa? Kwa nini tunaishi katika dunia? Kwa hivyo Mungu kitu cha kwanza ndiye alituumba. Na baada ya kutuumba kuna purpose yenye ilifanya atufanye nini? Atuumbe. Huwezi niambia ati Mungu alikuwa amechanganyikiwa akatuumba tu. Si ndio eh? Kwa hivyo Mungu alifanya dunia na sisi pia akatufanya katika mmoja, si ndio? Hiyo Mungu. Kwa hivyo tunapaswa kumtafuta Mungu hata kama ni kupapasa pasa, na tutamuona ijapokuwa Mungu hakai mbali na nani? Sisi. Mungu huwa yuko wapi? Mungu huwa yuko mbali. Ndio maana Mungu anatamani kila mtu afanye nini? Kila mtu aokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma nipe 11 mstari wa 25 Mathayo. Chapter 11:25, soma mali.
Wakati ule Yesu akajibu akasema.
Sasa sikia. Yesu anasema hivi eh? Ati wakati ule Yesu akafanya nini?
Akajibu akasema.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Kwa hivyo kuna vitu zingine ambazo Mungu alificha wenye hekima wa dunia. Kuna vitu zingine ambazo wanasayansi hawajui. Lakini Mungu ametufunulia sisi, sisi ambao ni watoto wachanga, watu ambao tumeamua kunyenyekea miguuni pa Mungu. Na Mungu ametufunulia vitu vingi zaidi kuliko hata wale ambao ni maphilosophers. Si ndio? Wenye hekima wapi? Wa dunia. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kuna vitu vingine ambavyo usiponyenyekea hauwezi kufanya nini? Ukaelewa katika hii dunia. Tuna sawa sawa eh? Ndio maana pia kuna watu wengine, kuna debate za watu wengine wanasema kwamba eti hakuna Mungu. Mtu anaweza sema hakuna nani? Hakuna Mungu. Si ndio? Lakini hiyo haidhuru. Kuna andiko moja la COL ukisoma COL ni 3 3:15 eh? Yeah, 3:15. COL 3:15.
315.3 inasema hivi, nitakusomea haraka haraka. Inasema hivi, eh? Many who call themselves Christians are mere human. Inasema wengi ambao wanaojiita Wakristo, many who call themselves Christians, wengi wanaojiita Wakristo ni wanadamu wenye maadili mema. Many who call themselves Christians are mere human moralists. They have refused the gift which alone could enable them to honor Christ by representing him to the world. Sikia. Wengi wanaojiita Wakristo ni wanadamu wenye maadili mema. Ni mema ama yasiyo mema? Eh? Mema, si ndio? Alafu nasema wamekataa zawadi ambayo pekee ingeweza kuwawezesha kumuheshimu Kristo kwa kumwakilisha kwa ulimwengu. Kumbe tunaweza tukawa hapa sisi ni Wakristo, lakini kuna kitu tumekikataa. Zawadi ya kumwakilisha Kristo wapi? Duniani. Si ndio? Na sisi tunajiita Wakristo. Ndio maana kuna mtu alituambia ati tunaweza tukawa hapa kanisani, lakini what if nikikwambia saa hii hapa ndani hapa hakuna mtu anayemwamini Kristo. Sisi ni Wakristo. Sisi ni Wakristo, si ndio? Sisi tunajiita Wakristo. Lakini kuna uwezekano mkubwa ati sisi hapa hatumwamini nani? Inasema hivi, eh? Inasema kazi ya Roho Mtakatifu kwao ni kazi ya ajabu. Wao si watendaji wa neno. Kanuni za mbinguni zinazo watofautisha wale walio mmoja na Kristo na wale walio mmoja na ulimwengu zimekuwa karibu kutotofautishwa. Kwa hivyo kuna kanuni ambazo, kuna principles zenye zinafanya mimi unitofautishe na mtu wa dunia, lakini hizo tumezitoa mpaka sasa hivi huwezi ukajua kama huyu ni wa kanisa na huyu ni wa dunia. Hatujulikani. Biblia inasema wafuasi wanaodai kuwa wa Kristo si watu tofauti tena na watu wa kipekee. Wafuasi wanaodai kuwa ni wa Kristo si watu tofauti tena na wa kipekee. Kwa hivyo wale ambao tunaojiita Wakristo leo si watu peculiar tena. We are not peculiar. Hawezi kutofautisha sisi na dunia. Na hiyo ndio maajabu katika siku zetu za leo. Alafu nasema mstari wa mipaka. Mstari wa mipaka haujulikani. Watu wanajitiisha kwa ulimwengu, kwa mazoea yake, desturi zake na ubinafsi wake. Kanisa limeenda ulimwenguni kwa uvunjaji wa sheria. Ati nini? Kanisa limeenda ulimwenguni kwa uvunjaji wa sheria. Wakati ulimwengu ungepaswa kuja kanisani kwa utii wa sheria. Kwa hivyo kanisa ndilo limeenda ulimwenguni kwa kuzivunja sheria, wakati dunia ndio ingepaswa kukuja kanisani kwa utiifu wa nini? Wa sheria. Kwa hivyo kama sisi leo tungekuwa tunatii sheria za Mungu kama vile zilivyo, dunia ingekuja wapi? Kanisani. Lakini vice versa, kanisa ndo limeenda wapi? Duniani. Kwa sababu sisi ni wavunjaji wa nini? Wa sheria. Bwana asifiwe. Alafu inamaliza ikisema kila siku kanisa linaongoka ulimwenguni. Ati nini? Daily the church is being converted to the world. Daily, kila siku sisi watu wa kanisa tunabadilishwa kuingia wapi?
Duniani. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukisoma chapter 15 verses 20, kuna ile andiko limeandikwa mara mbili. Act chapter 15 soma verses 20, alafu hiyo hiyo usome verse 29. Sikia. Sikiliza Paulo, mitume wakiandikia kanisa. Wanasema hivi. Chapter 15 soma verses 20. Act, Matendo ya Mitume. 15:20, eh? Yeah.
Nasema,
Ile andiko huwa linanishangaza.
bali twawaandikia kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati, nyama zilizosongelewa na damu.
Ehe. Ehe. Sikiliza. Hawa ni mitume wanajaribu kushauriana. Si ndio? Hili kanisa ni mpya. Ni advice gani tutawapea? Si ndio? Wakajadili wakasema wacha tuwaandikie, anasema hivi, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na kitu wa kwanza nini? Unajisi. Sawa? That they abstain from pollutions of idols. Si ndio? Wajiepushe na unajisi wa nini? Wa sanamu. Na kitu kingine usherati. Sawa sawa. Na nyama zilizosongolewa na nini? Na damu. Unajua mpaka sasa hivi kuna watu wanakulanga mutura mpaka leo. Si ndio? Ni dhambi. Dhambi na nusu. Alafu ukisoma 29 hapo hapo inasema kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu, verses 20 28 inasema kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo ya lazima. Sikia. Ati kuna vitu sisi kama Wakristo ni za lazima. Kuna dhambi nyingine sio weakness. Si ndio? Kuna dhambi nyingine sio weakness. Ati unasikia mtu akisema hiyo ndio weakness yangu. Mimi nilishindwa kuacha pombe na ni weakness. Si ndio? Si mtu anasemanga hivyo? So there are some sins that sio weakness. Tafadhali. Nasema hivi, eh? Kwa hivyo kuna mzigo, hatutaki kuwapika mzigo, lakini kuna vitu za ni lazima waachane nazo. Inasema 29, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na nini? Na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vyema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio mzuri kukula vitu vingine vya ajabu ajabu. Kula marondo na matumbo na mutura ni dhambi. Bwana asifiwe. Kuna andiko moja linaitwa TTA, Truth About Angels 192.5, ngoja nikusomee. 195.2. 192.5. 192.5. Mahali unasema, as Christ felt his unity with the Father broken up. Inasema hivi, eh? Kama ambavyo Yesu 0.5, TA 192.5. Nasema Kristo alipohisi umoja wake na Baba ukivunjika, has Christ felt his unity with the Father broken up. Yesu alihisi, si ndio? Alisikia umoja wake na Baba ni kama unavunjika. Alafu inasema aliogopa kwamba katika asili yake ya kibinadamu asingeweza kuvumilia pambano lijalo na nguvu za giza. Unasikia kuna mahali ilifika Yesu akasikia ni kama umoja wake na Baba unafanya nini?
Unavunjika. Na akasikia ya kwamba ama na akaogopa kwamba katika asili yake ya kibinadamu ni kama hataweza kuvumilia katika pambano ambalo linakuja na nguvu ambazo ni nguvu za nini? Za giza. Alafu nasema katika jangwa la majaribu hatima ya wanadamu ilikuwa hatarini. Nasema hivi? Nasema in the wilderness of temptation the destiny of the human race had been at stake. Nasikia? Ati katika yale mapambano jangwani na majaribu, hatima ya mwanadamu, hatima yetu ilikuwa wapi? Ilikuwa hatarini. Bwana asifiwe. Alafu inasema wakati huo Kristo alikuwa mshindi. At that time Yesu alikuwa mshindi. Alafu inasema sasa mjaribu alikuwa amekuja kwa pambano la mwisho na la kutisha. Pambano gani? Kwa hili alikuwa akijiandaa wakati wa miaka 3 ya huduma ya Kristo. Alafu inasema kila kitu kilikuwa hatarini kwake. Unasikia? Wakati Yesu alipokuwa anajiandaa, wakati unajua Yesu aliandaliwa kwa miaka ngapi? 30, si ndio? Akakuwa mwaka wa 27, akabatizwa. Alafu akaingia wapi? Kwenye ministry for 3 years. Sasa shetani pia alikuwa pia akifanya nini? Akijiandaa pole pole pole. Alafu inasema kila kitu kilikuwa hatarini kwake. Alafu inasema kila kitu kilikuwa hatarini kwake. Kama angeshindwa hapa, kama Yesu angelishindwa wapi? Hapa. Tumaini lake la utawala lilipotea. Inasema hivi? Inasema kwa hili alikuwa akijiandaa wakati wa miaka 3 ya huduma ya Kristo. Kila kitu kilikuwa hatarini kwake. Shetani alikuwa akijiandaa katika ile miaka 3 ya Yesu kufanya nini? Kufanya kazi. Na kila kitu kilikuwa hatarini kwa nani? Kwa shetani. Kwa sababu Yesu angekonka dhambi, shetani angeshindwa na angekuwa tena mtawala wa wapi? Wa dunia. Sasa inasema hivi, sikiliza. Inasema hivi? Kwa hili inasema kila kitu kilikuwa hatarini kwake. Kama angeshindwa hapa, tumaini lake la utawala lilipotea. Falme za ulimwengu hatimaye zingekuwa za Kristo. Kwa hivyo katika ile miaka 3 ya Yesu kufanya kazi, ndio maana shetani, kitu cha kwanza Yesu alianza ministry, ukisoma ni Luka 4, shetani anamjaribu na chakula, anamjaribu na mali, si ndio? Lakini akashindwa. Mpaka mwisho mwisho shetani akaingia katika wanadamu, wakamkataa Yesu na wakafanya nini? Wakamsulubisha. Si ndio? Ndio maana nasema kila kitu kilikuwa hatarini kwake, kwa shetani. Kama angeshindwa hapa, tumaini lake la utawala lilipotea. Falme za ulimwengu hatimaye zingekuwa za nani? Za Kristo. Na ndio maana Yesu alisema yamekwisha. Kwa hivyo Yesu alimnyang'anya shetani nini? Mamlaka. Si ndio? Na dunia yenye shetani alikuwa akidai kwamba ni yake, akawa tena sio ya. Alafu inasema hivi? Alafu inasema tumaini lake la utawala lilipotea. Falme za ulimwengu hatimaye zingekuwa za Kristo. Yeye mwenyewe angepinduliwa na kutupwa nje. Kwa hivyo shetani angepinduliwa na kutupwa wapi? Na tupwa nje. Ndio maana Yesu anasema mtawala wa hii dunia ametupwa wapi? Ametupwa nje. Alafu anasema lakini kama Kristo angeweza kushindwa, dunia ingekuwa ufalme wa nani? Wa shetani.
Kristo kama angeshindwa, dunia ingekuwa ufalme wa shetani na jamii ya wanadamu ingekuwa katika nguvu zake milele. Kwa kama Yesu angeshindwa na shetani, hii dunia tungekuwa katika mikono ya nani? Ya shetani. Na huu ulimwengu ungekuwa wa shetani milele. Lakini alishindwa, ndio maana mpaka saa hii kuna wakati utafika na atatolewa na atachomwa katika moto. Bwana asifiwe. Alafu inasema kwa masuala ya mgogoro mbele yake, roho ya Kristo ilijawa na hofu ya kutengwa na Mungu. Shetani alimwambia kwamba kama angekuwa mdhamini wa ulimwengu wenye dhambi, utengano huo ungekuwa wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtawala wa dunia ametupwa wapi? Ametupwa nje. Kwa nguvu za nani? Nguvu za Kristo. Si sawa sawa? Ndio maana kusoma Yohana 12:31, soma. Chapter 12 verses 31. John inasema hivi eh? 12:31.
12:31 John.
Ya, mahali kunasema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupa wapi? Atatupwa nje. Yesu anasema saa hii hukumu ya ulimwengu huu ipo. Si sawa sawa? Na saa hii mkuu wa ulimwengu huu atatupa wapi? Atatupwa nje. Kwa sababu Yesu alishinda, si ndio? Kama Yesu alishinda, yule ambaye ni mkuu, mwenye alikuwa ni mkuu wa ulimwengu anatupa wapi? Tunajua kwamba mwenye alikuwa mkuu wa ulimwengu kwanza ni Adam. Ndiye alipewa mamlaka ya wapi? Ya duniani. Lakini akanyang'anywa na nani? Na shetani. Si ndio? Sasa ndio maana Yesu akakuja naye akamnyang'anya shetani hiyo mamlaka. Na shetani akatupa wapi? Akatupa nje. Si sawa sawa? Tasikiliza. Ndio maana kusoma chapter 14 verse 30 hapo hapo John. Chapter 14:30. 14:30 eh?
Nasema mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
Ehe. So unasikia Yesu anasema hii, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa wapi? Wa ulimwengu huu, wala hana kitu wapi? Kwangu. Mkuu wa ulimwengu huu alikuwa ni nani? Si alikuwa ni shetani, si ndio? Lakini Yesu akasema yeye hana kitu wapi? Hana kitu kwangu. Unajua hapa Yesu anaongea na wanafunzi wake kabla hajakufa, si ndio? So alipokufa, hiyo mamlaka, huo ukuu, shetani akanyang'anywa. Chini sawa sawa. Na ndio maana ukisoma andiko la ni Luka 10 na 17. Chapter 10 verse 17 Luke. Hebu fungua.
10:17.
Yes.
Nasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Wale 70 ambao walikuwa ni wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akawaambia,
Akawaambia, nimemwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
tulia. Yesu akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka wapi? Mbinguni kama umeme. Ndio maana ukisoma Ufunuo 12 ukisoma mstari wa 9 inasemanga kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Mikaeli na malaika zake, si ndio? Wakapigana na yule joka ambaye ni nani? Ni shetani. Naye hakupata mahali wapi? Mbinguni. Si ndio? So si shetani akishukishwa mbinguni, si Yesu alikuwa anaona? Ndio anaambia wanafunzi wake hapa, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Si sawa sawa eh? Kwa hivyo shetani alitolewa wapi? Alitolewa mbinguni. Na mwenye alimtoa mbinguni ni nani? Ni Yesu, si ndio? Na ndio maana Yesu huyo huyo pia akakuja duniani na akamnyang'anya nini?
Za duniani ama utawala wa dunia. Si ni sawa sawa, eh? Ndio maana Yesu alitupea sisi ama akapea wanafunzi wake akamwambia, tazama nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Tunaona? Kwa hivyo pia tumepewa mamlaka ya kumvunja nyoka kichwa, si ndio? Na kukanyanga nge, si ndio, eh? Ama kuharibu uongo, na hakuna kitu ambacho kitafanya nini kitakacho tudhuru. Bwana asifiwe. Ndio maana pia ukisoma ni andiko la Yohana soma 16 verse 8, eh? 16 mstari wa 8, John.
John 16:8.
Chapter 16 verse 8 inasema,
Inasema, naye akiisha kuja, huyo atawahakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, naye akisha kukuja huyo, yani Roho Mtakatifu. Yesu aliwaahidi kwamba atawatumia nini? Roho Mtakatifu, si ndio? Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Unasikia? Kwa habari ya dhambi ni kwa sababu watu hawamwamini nani? Kristo. Verses 10 inasema, kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Tena sawa sawa, eh? Kwa Yesu kwenda kuna kile ambacho ambaye ni Roho Mtakatifu la Kristo. Sawa sawa. Kuna andiko 205.3. Ngoja nikusomee. 205.3. Nikwambie. 205.3 mahali kunasema the significance of the death of Christ will be seen by saints and angels. Yes, 205.3. Yaani inasema hivi, eh? Inasema umuhimu wa kifo cha Kristo utaonekana na watakatifu pamoja na malaika. Watakatifu ni akina nani? Ni wale ambao waliokolewa katika hii dunia, si ndio? So umuhimu wa kifo cha Yesu utaonekana si kwetu peke yetu, si kwa wanadamu peke yao, lakini pia na kwa akina nani? Na pia kwa malaika. Malaika pia wataona umuhimu wa kifo cha nani? Cha Yesu. Alafu nasema wanadamu walioanguka hawangeweza kuwa na makao katika paradiso ya Mungu bila mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Binadamu sisi watu ambao tulianguka katika dhambi, haingewezekana tukajipata mbinguni isipokuwa kama mwanakondoo ambaye ni Yesu mwenye alitolewa tangu misingi ya dunia kuweko hangekufa. Si sawa sawa? Alafu inasema hivi, eh? Malaika humpa Kristo heshima na utukufu, kwani hata wao hawako salama isipokuwa kwa kutazama mateso ya mwana kondoo wa nani? Wa Mungu. Kumbe pia malaika pia wanamwangalia nani? Wanamwangalia Yesu. Na ati mpaka wao hawako salama isipokuwa wamwangalie nani? Mwana kondoo wa Mungu. Si sawa sawa? Ndio tunaambiwa hivi, eh? Kifo cha Kristo hapa duniani hakikutufaidi sisi peke yetu, bali kilitufaidi sisi, Malaika na mpaka dunia zingine zenye hazikufanya nini? Hazikuanguka. Alafu inasema ni kupitia ufanisi wa msalaba ndipo malaika wa mbinguni wanalindwa kutokana na uasi. Kwa hivyo kupitia nguvu za msalaba malaika wanalindwa na nguvu za nini? Za uasi. Kumbe kama Yesu asingalikufa, kama mpango wa ukombozi haungewekwa, kungekuwa na uwezekano hata wa malaika mwingine kuinuka na kuasi kama nani? Ni sawa sawa. Mzima hii. Ah, haijazima. Hilo limezima. One, two. One, two. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inasema hivi, eh? Inasema hivi, eh? Inasema bila msalaba hawangekuwa salama zaidi dhidi ya uovu kama malaika walivyokuwa kabla ya kuanguka kwa shetani. Kwa hivyo bila ya msalaba hawangekuwa salama kama vile ilikuwa huko nyuma kabla ya shetani anafanya nini? Hajaanguka. Ndio maana wao pia lazima wamwangalie nani? Wamwangalie Kristo. Alafu inasema hivi, eh? Ukamilifu wa malaika ulishindwa mbinguni. The perfection of angelic. Inasema hivi. Inasema angelic perfection failed in heaven. Ati ukamilifu wa malaika ulianguka wapi? Ulianguka mbinguni. Unajua shetani alihasi, si ndio? Na akashawishi maelfu, mamilioni, mamilioni ya malaika na pia wakaanguka. Unataka kuniambia mbona hao malaika walianguka? Kwa nini? Kwa nini kabisa kabisa malaika ambaye alikuwa mkamilifu aliamua mimi nafuata shetani? Kwa nini? Inasema hivi, eh? Angelic perfection ni kama Adam. Unajua Adam alikuwa hana dhambi. Ndio unapata sisi hata tukijaribu kujiepusha na dhambi, sisi lazima tu tujipate kwa dhambi, hata kama ni aje. Adamu hakuwa na dhambi, si ndio? Na akaanguka ndani ya nini? Ya dhambi, na hakuwa na dhambi. Alikuwa perfect. Sisi tumekuja tumepata dhambi tu zinaendelea duniani. Tumejipata ndani ya dhambi. So kuepukana na dhambi mpaka ukubali Yesu sana, mpaka ujitahidi zaidi, mpaka ukufe, by the way, mpaka ujikufishe, ujiue. Uamini kama Paulo ya kwamba sio mimi naishi bali ni nani? Ni Kristo ndani yangu. Biblia inasema angelic perfection failed in heaven. Human perfection failed in Eden. So unaona, eh? Malaika walikuwa perfect lakini wakashawishiwa na wakaanguka. Adam alikuwa perfect wakiwa na Hawa, lakini walishawishiwa na wakafanya nini? Na wakaanguka. Alafu inasema the plan of salvation making manifest. Inasema hivi, eh? Alafu inasema mpango wa wokovu unaodhihirisha haki na upendo wa Mungu hutoa ulinzi wa milele dhidi ya uasi katika ulimwengu ambao haujaanguka. Sikiliza. Ati nini? Mpango wa wokovu. Kuna mpango wa nini? Wa wokovu ambao umepangwa na nani? Na Mungu. Anasema hivi, eh? Unadhihirisha haki na upendo wa Mungu. Wapi? Na kutoa ulinzi wa milele dhidi ya uasi katika ulimwengu ambao haujaanguka. Kwa hivyo tuko 100% kwamba tukikombolewa saa hii, dunia hiyo ingine hakutawahi kuwa na nini? Na uasi. Hata kama ni aje. Hata kama ni aje, tukikombolewa saa hii, Hiyo dunia yenye inakuja huko mbele, hakuna shetani mwingine atawahi inuka. Amen. Kwa hivyo ni muhimu tujitahidi tujipate huko. Alafu inasema kifo cha Kristo msalabani wa Kalvari ndicho tumaini letu pekee katika ulimwengu huu na kitakuwa mada yetu katika ulimwengu ujao. Kwa hivyo ulimwengu ambao unakuja tutakuwa tunajadili kuhusu kifo cha Yesu kwenye dunia iliyopita. Ndio maana hakutawahi kuwa na nini? Na dhambi tena katika dunia ijayo. Bwana asifiwe. Sasa mtumishi, nataka kufungua andiko la Waebrania 12, soma mstari wa kwanza. Hebrews, eh?
Waebrania 12:1 inasema
Inasema
hivi. Waebrania 12:1 inasema,
Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Sisi tunazungukwa na wingu ambayo tunajua kwamba hili wingi ni nani? Ni malaika, si ndio? Kwa hivyo sisi ambao ni Wakristo kuna wingu lenye linatuzunguka. Alafu anasema na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Verse 2 inasema tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Sasa sawa, eh? Kwa hivyo kuna Yesu mwenye alianzisha hii imani. Hii imani ilianza lini? Miaka 2000 iliyopita, si ndio? Imani ya Kikristo ilianza lini? 2000 years ago.